أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, mlango tunaondokea leo ni mlango wa 82 ndani ya kitabu Sharh Sunna Abu al-Hasan al-Barbahari. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, asema mwandishi na mtunzi wa kitabu hichi, Allah amrehemu, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa maslahi ya umma, kwa kushughulikia jambo miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu na ya msingi katika imani ya Muislamu, naye ni itikadi ya aqida. Katika maudhui hii anasema, wa'lam, tambua, anna albisharata inda almauti thalathu bisharati. Tambua ewe muumini, ewe Muislamu, hakika bishara wakati wa kufa, basi kuna bishara tatu, thalathu bisharati. Wakati wa mtu akiwa sasa hayuko tena duniani wala hajaingia akhera, ya baina baina, yotoka duniani anaelekea akhera, hapa kuna bishara tatu ambazo hupatikana katika mazingira hayo. Anasema yuqalu, husemwa, abshir ya habib Allah, furahia ewe kipenzi wa Allah, biridha Allahi wal janna, furahia radhi za Allah pamoja na pepo. Yuqalu, husemwa, abshir ya habib Allah, furahia ewe kipenzi wa Allah, biridha Allahi, kwa wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wal janna, sambamba na pepo. Ukiridhiwa na Allah, manake umepewa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupewe pepo kwa sababu ya gharama tuliyotumia hapa duniani, la, tupewa pepo kwa sababu ya rehema yake na mapenzi yake Allah kwetu sisi. Wayuqalu, na husemwa tena, abshir ya abdallah, furahia ewe mja wa Allah, kiumbe wa Allah, furahia bil janna, kwa kupata pepo, baada alislami, baada ya wewe kwamba ulikuwa Muislamu hapa duniani. Wayuqalu, na husemwa, abshir ya abdallah, furahia ewe mja wa Allah, bil janna, kwa pepo, baada alislami, baada ya Uislamu wako. Kwa tunaona kwamba Uislamu ni sababu ya kupata radhi za Allah na pepo yake. Uislamu ni sababu ya kupata pepo. Tilka aljanna urithumuha bima kuntum ta'maluna, hiyo pepo ambayo nyinyi mmerithishwa Unajua mirathi maana ni kurithishwa, maana si kitu ambacho umekitafuta kwa nguvu kwamba ukipata kwa nguvu yako, hakipatikani, hakina thamani ya nguvu yako na jitihada yako. Mmerithishwa, lakini kwa sababu ya yale matendo mazuri mliyofanya mkiwa duniani kwa itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wayuqalu, na pia patasemwa abshir ya aduwallahi. Sasa yule furahia huyu mkafiri au adui wa Allah, abshir ya aduwallah. Na maneno haya hutumika sana katika lugha ya Kiarabu. Bishara huwa mara nyingi kwa jambo lenye fanaka kwa mtu, lakini ikitumika abshiri kwa mtu ambaye kinyume chake, manake hiyo inaonekana wazi kwamba huyo anayefanyiwa anaumizwa zaidi, ni kujejewa zaidi katika mazingira kama hayo, kama ilivyo katika Qur'ani Allah aliposema katika suratu Nabai, falan nazidakum falan nazidakum, basi mtu anategemea ila furaha pengine, falan nazidakum ila adhaba, hatukuzidishieni nyie isipokuwa adhabu. Yuko ndani ya adhabu, alafu naambia hutozidishiwa isipokuwa adhabu. Kwa maana hiyo anategemea pengine kuna kitu kitavushwa pale kwenye adhabu kapata fanaka, lakini adhabu unampa matumaini na huku anaumia zaidi. Na ndivyo ilivyo hapa, abshir, unamwambia furahia, lakini huku ya adu Allah, ewe adui wa Allah, afurahie huyo? Ni lugha ya kumuumiza zaidi, kwa sababu yeye hapa duniani alifanya anavyotaka yeye. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yeyote atakayepuuza mawaidha yangu na saa zangu, maonyo yangu, mwongozo wangu, basi yeye atakuwa na maisha yenye dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama atafufuliwa aliyekuwa kipofu. Atahoji, ya Rabbi lima hashartani ama waqad kuntu basira, vipi ya Rabbi, nini nimefufuliwa leo na nilikuwa naona, leo kipofu? Kadhalika katika ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa, hivyo hivyo ulijua na aya zetu, maonyo yetu kayapuuza, na wewe unapuuzwa, unakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo abshiri ya adu wallahi bighadabillahi wan nari, furahia ewe adui wa Allah, kwa maana ya kwamba wewe ni adui wa Allah, huna furaha, lakini furahia kwa maana kwamba ni unajejewa. Ewe adui wa Allah na ghadhabu zake Allah na moto. Hivyo ndo vipaji vyako, hii ndo ambazo ahadi zilizoahidiwa wewe kuzipata, ndo hizi utazipata. Maneno hayo anaambiwa, anasema hadha qaulu Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, hayo ni maneno ya Abdullah ibn Abbas, Allah awe radhi radhiyallahu anhuma, yeye pamoja na mzazi wake. Kwa hiyo nasherehesha maneno ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ambaye ni baba wa huyu Al-Abbas. Sharh, ufanuzi wa maneno haya mafupi, anasema al-muhtadhar, yule ambaye aliyefikiwa na saa ya kuondoka, yupo katika sakaratul maut, muhtadhar anaitwa huyo, aliyehudhuriwa na sakaratul mauti au ameshasogelewa na malakul mauti, na humuoni huyu mpaka kipindi chako hichi ambacho sasa wewe sio duniani tena, wa maisha mengine, sasa ndio utamuona huyo. Kwa hiyo almuhtadharu mu'minan, yule aliyehudhuriwa na mauti hali ya kuwa muumini, kana au kafira, au akiwa kafiri, yubasharu inda almauti, yeye atapewa bishara wakati wa kufa kwake. Fa in kana mu'minan, ikiwa ni muumini, yubasharu birahmatillahi wa biljanna, atabashiriwa, atapewa bishara kwa rehma zake Allah pamoja na pepo. Iwapo atakuwa ni muumini, basi huyu atapewa bishara kwa rehma zake Allah tabaraka wa taala pamoja na pepo. Wa in kana kafiran, na iwapo atakuwa huyu ni kafiri, yubashar bighadabillahi wa binnari, yeye atabashiriwa bishara ya ghadhabu za Allah pamoja na moto wake Allah tabaraka wa taala, moto ambao waquduha nnas, Ili moto wake unahitaji watu. Fala yamutu, hawezi kufa au hafi, illa isipokuwa huwa naye yaalamu, anajua aina yakunu, wapi atakuwa. Wa fala yamutu, na hata hafi, illa isipokuwa huwa naye huyo yaalamu, anajua aina takunu, wapi atakuwa. Aina yakunu, wapi atakuwa. Waislamu, kila aliyekuwa amehudhuriwa na sakaratul mauti kabla ya kumaliza kufa, bado uhai anao, basi hafi ila anajua wapi atakuwa, ajua wapi yeye anaelekea. Mtume anasema lan yamuta almu'minu, hafi muumini wa kweli, hata yara mak'adahu min aljanna, mpaka aone wapi atakaa peponi. Hafi muumini wa kweli hata yara mak'adahu min aljanna, mpaka aone wapi yeye atakaa katika hiyo pepo, ndipo nakufa. Muumini hafi, lan yamuta almu'minu hakadha, hafi, hawezi kufa muumini hata yara mak'adahu min aljanna, mpaka aone wapi atakaa peponi. Kwa hiyo huyo anasema fala yamutu, hafi illa wa huwa ya'lamu an aina yakunu, wapi atakuwa. Wala yumkinuhu tauba, haitowezekana kwa tena toba, wa takhallus, na kuweza kujiokoa katika mazingira hayo, au tazawud min al-amali saliha, au tena kuweza kuchukua masrufu. Tazawud, Warabu wana sifa zade ni kile chakula maalum kwa msafiri ili kimsaidie katika safari yake, ndio zadi, fa ina khaira zadi taqwa. Kwa hiyo sasa yeye huyo ambaye yuko katika ihtidar, fala wala yumkinu at-tauba, haiwezekani kwake yeye tena tauba. Mtu yote ambaye sasa muda wa kufa ushafika, toba kwake yeye ishafungwa. Alipaswa kutubia kabla ya muda huo, hawezi tena kutubia. Watakhallus, na hawezi tena kujiokoa na hali ngumu aliyokuwa nayo. Au tazawudu min al-amali saliha, wala hawezi tena sasa muda huo kuchukua masrufu, kuandaa masrufu ya matendo mema, chakula maalum cha safari, lakini kwa matendo mema hawezi tena, kiasi ambacho watatamani kumuomba Allah, Rabbi, naomba nirejee duniani, Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan, niacheni hapa sasa hivi nirudi tena duniani upya, hata nipewe muda mchache, lakini nirudie duniani nikafanya tena yale ambayo nilikuwa nimekusudia kufanya nikasiyafanya, nikayafanya tena. La, utaambia la, huwezi kurudi tena duniani. Maneno hayo mja atayasema tu wakati wa kufa kwake, lakini hawezi tena kurudishwa duniani. Wa hadha jaa fil hadithi, na hii imekuja katika hadithi tukufu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi hii iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Qala anna man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, hakika yule ambaye atakayependa kukutana na Allah tabaraka wa taala, ahabba Allahu liqaahu, pia Allah naye atapenda kukutana naye. Si vizuri hadithi ya Mtume salama hii, anna man ahabba liqaa Allah, hakika yule ambaye atakayependa, anayependa kukutana na Allah, ahabba Allahu liqaahu, basi naye Allah anapenda kukutana naye huyo mja. Qalat Aisha, Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia maneno haya yalimconfuse kidogo, ikambidi amuulize Mtume Muhammad sallam amfafanulie vizuri apate kuelewa. Qalat Aisha radhiallahu ta'ala anha, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kulluna yakrahu almaut, kulluna yakrahu almauta, kila mmoja katika sisi anachukia mauti. Kulluna yakrahu almauta, kila mmoja katika sisi mauti anayechukia. Na hadithi ya Mtume inasema anna man ahabba liqaa Allahi Ahabba Allahu liqa'ahu, atakayependa kukutana na Allah basi naye Allah anapenda kukutana na yeye. Sasa kupenda kukutana na Allah maana yake upende lazima ufe. Sasa na sisi sote tunachukia kufa. Hivyo kweli sisi tuna nafasi kweli? Basi Allah si hatupendi. Kwa hiyo kulluna yakrahu almauta, kila mmoja katika sisi achukia kufa. Kwa hivyo nataka ufanuzi, man ahabba liqaa Allah ahabba, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaahu. Maneno haya nataka kuelewa ni nini makusudi yake hasa. Qala, akasema nani huyo? Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kumjibu Aisha, laysa kadhalika ya Aisha, hiyo maana uliochukua wewe sivyo hivyo, kwamba kwa sisi hatupendi, tunachukia kufa. Kwa maana hiyo katika hadithi hii hatumo sisi, sio maana hiyo ambayo wewe Aisha unaikusudia. Wa innamal mu'minu, hakika muumini, yubasharu inda almauti, yeye hupewa bishara wakati ule wa kufa. Fayuhibbu liqaa Allahi, basi ile bishara anayopewa pale kipindi kile cha kufa, basi hapo sasa automatically mapenzi yanakuja, anapenda sasa kwenda kukutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal mu'mina wa innal mu'mina wa innamal mu'minu, hakika muumini, yubasharu inda almauti, kwa bishara wakati wa kufa. Fayuhibbu liqaa Allahi, akawa anapenda sana kukutana na Mola mtukufu Allah. Fayuhibbu Allahu liqaahu, pasi naye Allah anapenda kukutana naye. Walkafiru, na kafiri, yubasharu binnari, yeye hubashiriwa moto. Fayubghidhu liqaa Allahi, hapo hapo anachukia kukutana na Allah tabaraka wa taala. Fayubghidhu Allahu liqaahu, irekebisha hiyo, fayubghidhu Allahu liqaahu, na Allah naye anachukia kukutana na yeye. Hadithi hiyo tunasema ni hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, automatically Waislamu, kila yule ambaye hapa duniani serious mukhlis, ajitahidi kufanya ibada tukufu kwa Allah tabaraka wa taala, haina maana kwamba huyu mtu aombe kufa. Haina maana hiyo, ila wanasema wataalamu kwa namna zote mbili basi ni kheri. Muumini au kinyume chake muovu, basi wote hawa kwa wao kutamani au kuomba kufa au kupenda kufa kheri. Wakafanua wanazuoni kivipi kheri? Kwamba muumini anapokufa akaenda mbele ya Mola wake, kwa kuwa yeye mwenyewe yuko vizuri, basi ile hamu yake ataikuta mbele ya Allah na matunzo atakuta, kwa hiyo ni furaha kubwa. Ama yule naye ambaye ni muovu, basi akienda kwa Allah kapunguza daraja ya kuadhibiwa mbele ya Allah siku ya Kiyama, kwa sababu kadiri akikaa duniani na maovu anayafanya yeye, anajiongezea zaidi dimbwi la maangamivu siku ya Kiyama. Kwa akienda kule kapunguza kuangamizwa na kuteseka. Almuhimu, kila wewe binadamu hapa duniani ukawa unajitahidi kufanya kheri, basi huwezi kuogopa kufa, lakini pia huwezi kutamani kufa. Hiyo ni kawaida. Mtume akatuambia asitamani mmoja wenu kufa, asitamani kufa. Kama ni mtu wa kheri, basi unazidi kutengenezea kheri kubwa unakuelekea katika safari yako ndefu ya maisha milele. Khairukum, mbora wenu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye matendo yake yamekuwa ni mazuri halafu na umri wake kwa ni mrefu sana, huyu ni mbora kuliko watu wote. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, umri wake umerefuka, ameishi sana, halafu matendo yake akawa ni mazuri, huyu ni mbora kuliko nyenyote.
Wa sharrukum, na aliyekuwa mbaya zaidi katika nyinyi, man tala umruhu, yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, wa saa amaluhu, matendo yake akawa ni mabaya. Huyu hatari, kwa sababu ameishi sana, kavuruga sana, kajitengenezea dimbwi kubwa la maangamizi ya kiyama. Huyu ni mbaya kuliko watu wote. Swala la msingi tu ni kuangalia wewe Muislamu, vipi unaishi katika ardhi hii aliyokuwa unamridhisha Mola wako Allah? Vipi? Kila siku chukua hatua, sogea kwa Mola wako mtukufu, utakuwa na furaha kubwa sana katika ulimwengu huu. Vyovyote atakavyotokezea kwa wewe, hamna tatizo. Ikiwa bado na uhai, basi ya Rabbi, naomba kama kuna kheri, kama kuna shari basi, na ikiwa mtu akaondoka basi. Yani wewe katika pande zote mbili wewe una furaha, lakini ikiwa kinyume chake basi inakuwa ni mtihani. Wewe kila unaposikia harufu ya kufa, kila unaposikia maradhi, watu wanatoweka, basi wewe ndio unakosa amani kabisa. Hulali vizuri, huli vizuri, unahofia mimi endapo nitakufa itakuwaje? Qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum, tafiru minhu fa innahu mulaqikum. Haya mauti ambayo nyinyi mnayakimbia, kwa maana mnayaogopa. Mauti yakimbiliki bwana, ila mnayaogopa kwa sababu mnaziona zile ishara za mauti, mnaogopa haya mauti nyinyi mtakutana nayo tu. Fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum ma kuntum ta'maluna, kisha mtarejeshwa kwa yule Mola mtukufu ajuaye siri na dhahiri, kisha mtalipwa yale yote ambayo nyinyi mlikuwa mkiyatenda. Kwa hiyo mauti huwezi kuyakimbia, mauti huna njia, wewe lazima utaondoka tu hapo duniani. Lakini unaondokaje? Ndio swala la msingi ambalo mimi na wewe twapasa kujiandaa. Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu, katika hikayati za maswahaba, kila mmoja akiwa anatamani kwa Mola wake, akaomba mambo matatu: uhibbu al-mauta, napenda kufa; wa uhibbu al-maradha, napenda maradhi; wa uhibbu al-jua, na napenda njaa. Mtume akasema, ya Aba Dharri, lima tuhibbu wa nasu yakrahunahu yakrahunaha, vipi unapenda mambo haya matatu watu wanachukia sana, kwa nini? Akasema, uhibbu almauta, napenda kufa, idha mitu laqitu rabbi, nikifa takutana Mola wangu. Wa uhibbu almaradha, nikiwa napenda maradhi, lianani idha maridhtu khaffa dhambi, nikiwa mgonjwa mimi sasa siingizi dhambi tena, bali kwa Allah na thawabu tu. Inategemea mgonjwa wewe ukoje. Kama ni mwenye subira sawa, kama huna subira ugonjwa wako mpeleka kuwa na shiriki maangamivu. Lakini kwenye dhambi, kwenye maradhi, manake hufanyi maovu, huna njia kufanya maovu. Uhibbu aljua lianani idha ju'tu raqa qalbi, mimi nikiwa na njaa moyo wangu unakuwa na huruma sana, na kuwa mwingi sana huruma kwa viumbe wa Allah. Kwa hiyo siwi mchoyo, siwi bakhili, na kuwa na upendo mkubwa sana, kwa sababu unaona yale zile hisia, hii njaa ndio kwa mimi, je, yule ambaye hana kitu, je kwaje? Mimi sina njaa kwa kufunga, mwenzangu ana njaa hana, na mategemeo kwamba baada ya muda fulani naingiza chochote, yule ambaye hana mategemeo itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa na huruma kubwa sana kwa watu ambao ni wanyonge zaidi. Kwa hiyo hii inanipa faraja mimi kujiandaa zaidi na akhira yangu, naipendaye kwa sababu hiyo. Haina maana kwamba sasa pale aombe kufa, la, kinachoonyesha kwamba ni ishara kwamba khairi anayoipenda ndio Allah anapenda. Mara nyingi sana wakifanya kupenda khairi, basi Allah atakuwa karibu na wewe moja kwa moja. Kinyume chake maana yake inakuwa ni hatari. Kwa hivyo Bi Aisha akafanua mtu sema kwamba sio hivyo Bi Aisha, wa innamal mu'minu yubasharu inda almauti, muumini hubashiriwa wakati wa kufa, fayuhibbu Allahu fayuhibbu liqaa Allah, kwa hiyo pale pale akapenda kukutana na Mola, fayuhibbu Allahu liqaahu, na Allah naye akapenda kukutana na yeye kwa bishara nzuri ambazo kazipata yeye. Wal kafiru, ama kafiri, yubasharu binnari, yeye hubashiriwa moto, fayubghidhu liqaa Allahi, akachukia sasa kukutana na Allah, fayubghidhu Allahu liqaahu, naye Allah akachukia kukutana na yeye. Yeye kachukia na Allah kukutana naye, naye hana haja na wewe, lakini lazima uende tu, kwa sababu ndio mlango ambao umewekwa, lazima upite katika maeneo hayo. Katika hadithi nyingine ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo Albani rahimahullahu taala katika kitabu chake Sahihi al-Jami, hadithi ameipa nambari 490. Pia Imam Nasai kaipokea kitabu Janaiz, anasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, innal mu'mina, haka muumini wa kweli, Idha qubidha, anapofishwa, atatuhu malaikatu rahma, hujiwa na malaika wa rahma, bihariratin bayda, kitambaa cha hariri ambacho ni cheupe. Fayaquluna, malaika hao wa rahma watamwambia huyu kiumbe, ukhruji radhiyatan marudhiya anka, toka hali ya kuwa mwenye ukiwa radhi na umeridhiwa. Ukiwa radhi maana yake nini? Unapenda matendo yako yamemridhisha Allah. Kwa hiyo umeshabashiriwa, unakuelekea, unakuona umekuwa radhi, alafu marudhiya anka, na umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhruji radiyatan mardhiya anka ila rauhillahi ta'ala wa raihan, kwenye faraja ya Allah na kwenye manukato mazuri. Wa rabbun ghairu ghadban, na Mola mtukufu Allah si mwenye ghadhabu na wewe kabisa, hana chuki na wewe, hana ghadhabu na wewe. Malaika ndiyo ambao wanaomwambia yule muumini saa ile ambayo yeye anakata roho yake. Hii ndio kauli tukufu ya Allah inasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'aduna. Wale waliosema Mola wetu ni Allah, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakatengenea kwa maneno hayo, qawlan wa fi'lan, wakatengenea hivyo. Tatanazzalu alayhimul malaika, watu hao huteremkiwa na malaika ile saa ya kufa, ndio malaika turahma na kuja hapo, wanateremkiwa na malaika, wanaambiwaje? Alla takhafu wala tahzanu, msikhofu. Saa hii wanawaona viumbe ambao hawajawahi kuona, hawajawahi kuona saa, ndio mara ya kwanza kuona. Kwa hiyo lazima hofu itakuja. Kwa hiyo wanaambia msihofu, sisi ni wenzenu, vipenzi vyenu, marafiki zenu. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni kwa mnachokiacha huko duniani. Unaondoka, unakufa, unaacha wake, unaacha watoto, unaacha mali, unaacha vyeo pengine. Usiwe na huzuni, angalia unakoelekea. Unaondosha huku, unapelekwa huku, ile unabashiriwa na kuliwazwa. Angalia unayeona aliyeko mbele yako hayo. Kwa hiyo nini tena huzuni huna tena, maskini ya Mungu. Wamekuja malaika wa rahma, wanakubembeleza, wanakuliwaza wewe, usiogope kwa hali unayoiona hivi sasa hivi. Haya ndo mazingira ya wema, ndo njia zao ndo hizi, haya ndo mazuri yako haya bwana. Angalia unakoelekea, usofu unakotoka wewe. Kwa hiyo unakuwa na furaha. Ndo maana kuna baadhi ya watu wakifa, ukisogelea ukaona namna walivyo, unaona huyu mbona na furaha sana, mbona yuko hivi, tena wakati wote kanawiri kapendeza. Ni miongoni mwa alama nzuri za mtu huyu, analiwazwa na viumbe tukufu. Malaika wanaambia hivyo, ukhruji ila rauhillahi ta'ala wa raihan wa rabbun ghairu ghadban, na Mola mtukufu Bwana hana ghadhabu na wewe. Fatakhruju ka atyabi rihil miski, itatoka hiyo roho kama vile miski ilikuwa nzuri, harufu ya miski nzuri zaidi. Hatta innahu la yatanawaluhu ba'dhum ba'dha, kiasi ambacho sasa watakuwa wao kwa wao, kila mmoja anataka ile roho awe na yeye, kwa namna ilivyokuwa nzuri na harufu nzuri, kila mmoja anataka aichukue. Fayusammunahu bi ahsani asma lahu, wataanza kuita ile roho kwa majina, unamuita jamaa kwa majina yalikuwa mazuri. Hata yatu bihi baba samai, mpaka atasogea katika mlango wa mbinguni. Fayaquluna, huku akisema ma atyaba hadhihi riha, uzuri ulioje wa harufu hii. Maana kinyume chake mashekhe, kinyume chake sasa yule ambaye siye sasa, ma akhbath hadhi rih, ukhabithi ulioje wa harufu hii. Lakini hii ma atyaba hadhihi rih, uzuri ulioje wa harufu hii, maana ni harufu nzuri sana. Alati ambayo jaat min al-ardhi, imetoka kutoka ardhini. Wale malaika ambao uko baba samaa huko wanasikia harufu, wanatoa kauli ma atyaba hadhihi riha, uzuri ulioje wa harufu hii. Alati jaat min al-ardhi, iliyokuja kutoka mbinguni. Kullama atau samaa, kila wanapoendea mbingu baada ya mbingu, qalu dhalika, hawa walikuwa eneo hilo malaika wanasema neno hayo hayo, Ma atyaba hadhihi rih, harufu nzuri yoje hii. Kila mbingu anayesogea, basi haya ndio maneno ambayo unaambiwa, hata yatu bi arwah almu'minina, mpaka watakwenda kwenye roho za waumini, watafika huko. Fahum afrahu bihi min ahadikum bighaibihi idha qadima, hao waliokuwepo huko watafurahi zaidi na yeye kuliko furaha ya mmoja wenu aliyekuwa na mtu wake aliyemghibu kwa muda mwingi, kampotea muoni kwa muda mwingi sana, ghafla kamuona huyu hapa kipenzi chako bwana, rafiki yako, mwenzio, muda mwingi ametoweka, amesafiri, humuoni, ghafla ukaona huyu amekuja, furaha yako ile basi inazidiwa na furaha hiyo ya inavyopokea roho ya mtu muumini huko mbinguni. Kwa furaha hiyo ni zaidi ya hiyo. Ufahamu tu namna furaha wewe kwa mtu wako ambaye alikuwa hayupo kwa muda mrefu, ghafla ukamwona huyu kasogea kaja, furaha ile basi inazidiwa namna ya ukaribisho wa roho tukufu mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala. Fayasalunahu ma faala fulanu, wanauliza he, kafanya nini fulani, kafanya nini? Fayaqulu da'uhu, wanasema mwacheni hata yastarehe, mpaka atulie apumzike, mpaka astarehe. Fa inahu kana fi ghammi dunya, alikuwa katika tafrani duniani huko, mwacheni sasa atulie apumzike astarehe, acheni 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 acheni. Waumini, maneno haya Mtume anasema lau taalamuna ma a'lam, nyinyi mngelikuwa mnajua na yajua mimi. Subhanallah, lau taalamuna ma a'lam, mngelikuwa mnayajua na yajua mimi hapa duniani, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo sana mkalia sana. Lakini kwa kuwa hamjui hayo tena, kama ni ndoto za linacha vile vitu vinazungumzwa havipo kabisa, eh? Sisi tumekosa yakini, lakini huu ni ukweli na hii ndio hali halisi. Alama moja tu ikujulishe Muislamu, ulikuwa naye mwenzio yuko vizuri, mnasema mnapanga, anaamka anasema, leo ghafla kanyamaza. Kipi kimfanya nyamaze? Ile roho yake imetoka, imekwenda wapi? Iluze imekwenda wapi? Kama huna ilipo huna upajui, basi ndo hapa. Kwa hivyo tayarisha mazingira mazuri ili roho yako isiadhibiwe, uishi maisha ya amani ya milele kuliko kufanya vurugu hapa duniani halafu ukaadhibiwa milele. Hizi ndo daraja ambazo watu watazikwenda watazifikia hizi. Kwa namna muumini atakavyokufa hivi ndivyo anavyokuwa. Kinyume chake sasa ni hatari zaidi katika maisha haya yajayo. Waqala taala, akasema Allah mtukufu kitabu chetu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema mola wetu ni Allah tabaraka wa taala, thumma istaqamu, kisha wakatengenea kwa maneno yao hayo, thumma istaqamu, kisha wakatengenea, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatoweza kuhuzunika. Al-Ahqaf aya nambari 13. Aya nyingine waqala taala, na anasema Allah mtukufu katika aya inayofuata ambayo ni Sura Fussilat aya nambari 30, innal ladhina qalu rabbuna Allah, haka wale waliosema mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakatengenea kwa maneno yao na matendo yao kwa mujibu wa kile ambacho wanaitakidi. Tatanazzalu alaihimul malaika, basi hao huteremkiwa na malaika. Alla takhafu, malaika hao watakapoteremkiwa wakati huo wasaa ihtidhari yao, huambia malaika, enyi viumbe wema, msihofu, sisi ni wezenu, tumetumwa kwa ajili yenu nyinyi, acheni hofu kabisa, tulieni kabisa. Wala tahzanu, na wala msihuzunike, wala msihozote, msihofu wala msihuzunike. Kama ilivyo hapa duniani, wakati mwingine pengine kumetokezea kadha kadha katika ulimwengu na mazingira tuliokuwa nayo, ghafla moja ukaona wewe umezukiwa na askari na kila mmoja amekamata silaha barabara. Sasa muda ule wewe kibinadamu lazima kuje hofu, vipi, mbona hivi? Unajua wale wakija kuna nini, lakini wale kumbe wamekuja kwa njia tofauti na wewe. Bwana, msihofu, Tumekuja kwa ajili yenu nyinyi, tumetumwa kwa ajili yenu nyinyi. Kuna mazingira magumu yameandaliwa nyinyi, kwa tumekuja kulindeni. Msihofu, tarajieni mazuri katika haya. Hapa kulikuwepo sisi kwa nyinyi. Unajisikia faraja iliyoje? Sasa hii duniani tu. Sasa unajiwa na viumbe kutoka kwa Allah. Kumbe wewe ni mgeni rasmi wa Allah. Unaondoka sasa, wamekuja viumbe wametumwa na Allah kwa ajili yako wewe, na maneno mazuri kama hayo utajisikiaje Muislamu? Bila shaka pataka juhudi. Ta juhudi endelevu kweli kweli, hasa si swala la mchezo. Dunia hii ni pahala pazito iwapo wewe Muislamu hautaweza kujielewa, kama ni pazito sana, ni pahala pepesi hapo utajielewa na kuwajibika. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, nafurahini pepo alati ambayo kuntum tuaduna, nyinyi mlikuwa mkiahidiwa huko duniani, sasa hii ile pale furahieni. Aya nambari 30. Waqala ta'ala, pia Allah mtukufu anasema katika aya nyingine, kinyume sasa cha wale ambao si waumini wamewakufa hali ya kuwa ni madhalimu au mafasiki au makafiri kwa namna moja au nyingine, anasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na pindi utakapoona pale ambapo malaika wanawafisha wale waliokufuru, yani roho za wale waliokufuru zinachukuliwa, kama utaweza kuona. Angalia lugha ilivyotumika, walau tara, laiti kama utaweza kuona. Utaweza kuona. Lau ni sharti, jawabu lake lije mbele. Lau kadha la kadha, lau ungemuona da ungefurahi sana. Sasa hapa walau tara, kama wewe utaweza kuja kuona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, wakati ambapo malaika wanapowafisha na kuchukua roho kwa wale waliokufuru, ungefanya nini? Ndio imeondoshwa hiyo, ile jawabu la lau limeondoshwa. Ungefadhaika, ungechanganyikiwa, yani ungeingiwa na hofu na mazingira tofauti, kama ilivyo katika Suratul Kahfi, ungeona lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Lawallaita, ungejawabu liko lawallaita, ungekimbia mbio na ungejaza na hofu sana. Kama ungewaona vijana pangoni vile walivyokuwa, basi usingewatazama, ungegeuka mbio tena bomu na hofu juu imekuja. Lakini hapa jawabu limeondoshwa, hakuna wala utara, lakini kwa kuwa jawabu linajulikana, liko wazi, ndio maana imeondoshwa. Hii ndio ijazi ya Qur'an. Ni kitabu ambacho ukikiangalia ni kidogo, lakini kina vitu vingi ndani yake. Miongoni mwa hiyo ni ijazi, vitu vimeondoshwa hapa, lakini vipo vinaeleweka. Kwa sababu lai tukiona wale ambao waliokufuru wanavyotoa roho na malaika, bila shaka kinyume chake sasa hali yao ni tofauti na wanavyotoa roho nani? Waumini. Kwa ile mazingira yao unavyoona, basi ungejawa na hofu kweli kweli na ungekimbia mbio vibaya mno. Lakini basi ya Mungu huoni, basi ujue kwamba hali yao ni tete na ni hatari, imefichwa makusudi kwamba jenga hofu. Sasa anataja kinachofanyika, lakini yale mazingira yao yaoni, lakini kinachofanyika kitu gani? Yadhuribuna wujuhahum, malaika wanawapiga nyuso zao, bimaqami min nari, marungu ya motoni yale wanapigwa nayo. Yadhuribuna wujuhahum, wanazipiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao inapigwa pigwa. Wewe unahisi kwamba huyu jamaa katulia, kumbe maskini ya Mungu kichapo kinachotembezwa hapo ni kizito kweli kweli. Lakini tumefungwa maskini, sisi wanadamu hatuoni. Kama tungeshuhudia tukaona, hadithi ya Mtume iko wazi, tungeshuhudia na kusikia mshindo anaupata yule anayekufa kwa mazingira magumu, basi tungezimia. Tungefanya nini? Tungezimia. Lakini tumefungwa, hatuoni. Lengo na hekima, kama ingetokezea kujua basi watu wangetaadabu, lakini Allah katuachia tutumie rasilimali ya akili tuzopewa, ufahamu wetu, tukae katika mstari. Kwa ile tumefungwa sisi hatusikii, wengine wanasikia. Tayib, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhaba Adhab alhariq, na laiti kama utaona wakati ambapo malaika wanachukua roho za wale waliokufuru, wanaziyati gharqa wanashitati nashta. Wanaziyati gharqa ni kwa upande wa watu waovu, na hapa kwa malaika wanaotoa roho kwa nguvu kabisa, ile aya kwanza, wanaziyati gharqa wanashitati nashta, na hapa kwa malaika wanaochukua roho kwa upole kabisa. Kwa hiyo wale wasiokuwa waumini wanaokufa wale kwa Allah hajawaridhia, roho zao huondoshwa kwa nguvu kiasi ambacho ni adhabu kwa upande mwingine. Lakini pia wakati huo wanachezea rungu na badala yao pia wanaadhibiwa. Kwa sababu utakapoona wale ambao waliokufuru wanapofishwa kuchukua roho na malaika, yadhribuna wujuhahum, hawa malaika bwana wanapiga nyuso zao, wa adbarahum, na wana migongo yao wanapiga. Kwa nini? Suratul Hajj imeeleza bimaqami min nari, qami, marungu ya motoni wanapigwa nao hawa. Halafu wanaambiwa huku wanachezea kichapo, wanaambiwa dhuqu, onjeni adhab alhariq, onjeni adhabu yenye kuunguza, onjeni adhabu ya moto. Hariqi ni kuungua. Kwa hiyo onjeni adhabu yenye kuunguza, adhabu yenye kuumiza, adhabu kali ionjeni nyinyi. Hii maneno wanaambiwa viumbe watukutu wakati ule ambapo roho zao zinachukuliwa. Kwa hivyo ndugu zangu waumini, mwandishi wa kitabu hichi kaweka mlango huu maalum katika swala zima la itikadi, kwani kuna watu ambao hapa duniani hawaamini kufa. Wanaamini kwamba mwanadamu hapa duniani yeye si kwamba anakufa kama hivi unavyoamini wewe, kwamba kufa huku si kufa kwa maana ya kufa, ni kubadilisha staili ya maisha. Wao haamini hivyo kwamba huyu mtu bwana imefika expiry date yake, basi kama alivyokuja kwa bahati mnasibu pia tunakuwa kwa bahati nasibu hivyo hivyo. Kwa hiyo wapi anakwenda wenyewe wanasema sasa kwa tafsiri zao wao, kwa sababu hawajui, wanatumia zaidi reference ya akili zao na ujinga waliokuwa nao, basi wanakuwa na tafsiri kwamba kiumbe aliyekufa anatazamwa, aliyekufa alikuwa ni mtu aina gani. Kama akionekana alikuwa ni mtu mbunifu sana, mstaarabu, basi huyu akifa ana change kutoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo, anakuja kwa pengine mbwa au anakuja kwa kuku au nani, yani anakwenda katika sampuli hiyo kwamba tuna rotate. Ukiona mbwa mitaani au kuku au ni binadamu amegeuka kwenda katika sampuli nyingine. Kama walivyosema amekuja binadamu alikuwa sasa ni kima, basi ndio huu wote ni upuuzi, si sahihi. Tunakufa hatufi, tunabadilisha staili ya maisha. Mwanadamu hafi. Wanasema sisi khuliqna lil abadi, tumeumbwa kwa milele. Hapa duniani tuna namna ya kuishi, lakini kuna muda utamalizika, tutakwenda kitu kinachofuata, lakini maisha yanaendelea. Ila staili tu hapa tutakuwa tofauti na nyingineyo. Hapa duniani ndio pahala ambapo mtu ameletwa kutengeneza maisha yake yanayofuata. Akicheza na hii dunia amekula hasara safari yake ndefu inayokuja. Akifanya vizuri kaipata fanaka kubwa sana katika maisha yake. Muumini, naifunga maudhui hii kwa umuhimu wa itikadi ya kufa na kuonyesha kwamba mtu akiwa na imani hii kwamba hafi, kwamba ndo anapotea moja kwa moja, anabadilisha maisha na kwenda maisha mengine, ana imani hii, basi ni lazima atakuwa tofauti yule ambaye haamini swala hili. Allah anasema araita alladhi yukadhibu bidin, umemuona naye kanusha kwamba hakuna malipo, fadhalika alladhi yad'u yatima, huyu ni yule ambaye anamnyanyasa na kumunia yatima. Kila ukimwona mtu katika ulimwengu huu ana sifa ya kumtukia kiumbe eti kwa sababu ya mali au cheo au afya au vyovyote vile, kwa hiyo akamwona mwenzie hana maana, yeye ndio mwenye maana, huyu haamini kwamba kuna kifo, haamini kwamba kuna malipo baada ya kufa. Huyu haamini hivyo. Anayeamini hivyo basi anakuwa ni mtu mstaarabu, mtawadhu jiddan, anajua hichi chochote kile mbele kipo na takikuta. Kwa hiyo anaamini kweli kweli, sasa basi anakuwa mstaarabu, anakuwa mtawadhu jiddan, kwa sababu anajua kwamba wapi anakwenda na kuna nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo malipo yapo, kifo kipo. Hadithi ya Mtume salama naimalizia inasema qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Amesema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi ambayo iko ndani ya Sahihi Al-Jami' Al-Am Al-Albani, hadithi nambari 306. Anasema mjumbe wa Allah, idha arada Allahu abdan khairan, Allah anapomkusudia mja wake khairi, taharahu qabla mautihi, humtaharisha kabla kufa kwake. Yule mja ambaye Allah anamkusudia khairi, kwamba ana mapenzi Allah kampenda, basi mja huyu anasema humtwaharisha kabla ya kufa kwake. Qalu, masahaba akasema, wama tahuru al-abdi, ni ipi twahara yake ya mja huyo? Qala, mtume akasema, amalun salihun yulhimuhu iyahu hatta yaqbidahu alayhi, ni amali nzuri Allah tabaraka wa taala anampa ilhamu mja huyu kuifanya, halafu amali ile anaifanya, anaimaliza kuifanya tu, basi Allah anachukua roho yake. Yani ile amali anakufa nayo, anaimaliza ile kuifanya, hana muda, anaondoka zake duniani. Huyu Allah amempenda na amemfisha kifo kizuri, anampa ilhamu ya kufanya jambo la kheri kabla ya kufa kwake. Kwa hivyo Waislamu, kila unapomuona mwenzako kabla ya kufa kwake yuwa ndani ya jambo la kheri nzuri, basi ni miongoni mwa alama nzuri kwamba huyu bwana amekufa kifo kizuri. Kuna bwana mmoja alikuwa ni kawaida yake sana kufanya hivyo, lakini kama siku mbili tatu kwa kama ameacha kutokana na dharura zilizokuwa nazo, lakini baadaye akarejea kufanya kazi ile. Ana kawaida ya kufanya asubuhi mapema kabla hajaondoka, anafanya kazi, ajiriwa rasmi, lakini ana tabia ya kujitolea kuwasomesha watu. Sasa alikuwa ameacha kipindi pindi kidogo kutokana na dharura alizokuwa nazo, lakini ghafla moja akaona ile kazi kama hairejee. Ile kazi akairejea kwa kasi kubwa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anatoka pale sehemu anayesaidia kusomesha, hatua mbili tatu mbele, hatari, mtihani ulikotokezea ujulikani, gari imekuja, chombo chake kimevamia, kapigwa, kafa pale pale. Kwa hiyo ni alama, anatoka wapi? Hajafika kwenye hatua nyingine ya tendo lile tulilofanya mwanzo, anaondoka duniani na kwenda zake mbele ya Allah Subhanahu. Kwa maana hiyo, hii ni miongoni mwa alama nzuri na mpenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tunayapataje haya? Hatuyapati haya kwa kutamani tu, lazima tuna maandalizi mazuri kabla ya kufika wakati huu. Tunaomba Allah atupe taufiki kuyafikia insha Allah Taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.